Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Nafikiri sasa hivi mkutano wetu unataka kuanza, na moja kwa moja nimkaribishe Shekhe wa wilaya afungue kwa dua, ambaye ndo mwenyeji katika wilaya yetu hii, Sheikh Said Mtonda, faliyatafadhal mashkura.
Zungumza kiasha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mama zangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tumekutana mahala hapa,
Wala kule watafanya wenyewe.
lakini mahali ambapo nia na dhamira shekhe wetu wa mkoa wa Pwani ana mahitaji ya kuzungumza na kina mama wa Kiislamu ndani ya wilaya ya Kibaha.
Mhm.
Kwa hiyo tukaonelea kwamba hapa ni senta ya Kibaha, kwa hiyo ni vyema tukaelekeza tukutane hapa. Kwa hiyo inshallah, kwanza karibuni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fathatul Qubur ila ruhi Nur Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, thumma salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yardah. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yardah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah.
Naam, baada ya kupata dua ya ufunguzi, sasa hivi moja kwa moja tuwe watulivu kabisa na kusikiliza kwa umakini ili tuweze kufanyia kazi yale ambayo tunaelekezwa na Sheikh wetu. Faliyatafadhal mashkura.
Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mheshimiwa Shekhe wa Mkoa wa Pwani Sheikh Hamisi Abbas Mtupa, Waheshimiwa viongozi wa baraza mkoa, waheshimiwa viongozi wa baraza wilaya, mama zangu, dada zangu kwa ujumla, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mheshimiwa Shekhe wa Mkoa, kama nilivyotangulia awali kusema kwamba leo ni siku maalum kwa ajili ya kuzungumza wewe Shekhe wa Mkoa pamoja na kina mama wilaya ya Kibaha. Kwa hivyo wako tayari kwa heshima kubwa na taadhima kusikiliza yale ambayo wewe umekuja nayo leo kwa ajili ya kuwaelekeza. Lakini niwaombe pia mama zangu na nyinyi muwe watulivu. Kama mtaona mmebanana zaidi, mweze sogea kidogo ili wale miguu mibovu angalau na wao waweze kuweka sawa. Lakini inshallah karibuni ili muweze kuwa na amani ndani ya eneo la wilaya ya Kibaha. Shekhe, tafadhali karibu. Sioni kama inasema.
Hii kwa ajili ya rekodi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Kibaha Sheikh Said Muhammad Mtonda, Katibu wa mkoa Ustadh Muhammad Sorvea, Katibu wa Baraza la Mashekhe Ustadhi Salmin, Katibu wa wilaya Ustadhi Ismail Danda, Katibu JUWAKITA mkoa na wajumbe wako, katibu JUWAKITA wilaya, kina mama wote kwa nafasi zenu na ngazi zenu mbalimbali alizowakirimu Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha asubuhi ya leo ya Alhamis kuamka na afya njema kwa wastani wetu. Na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale ndugu zetu waliokuwa kwenye na mitihani mbalimbali, Mwenyezi Mungu awape faraja, awaondoe kwenye mitihani hiyo. Ndugu kina mama wapendwa, mkutano wangu mimi na nyinyi si mrefu, utakuwa ni mfupi, lakini ukiwa umebeba ndani yake mambo muhimu. Mimi nitazungumzia mambo 10 kwenye mkutano wenu huu. Jambo la kwanza, shukrani. Niwashukuru kina mama wote mliohudhuria hapa, mliojitoa katika majumba yenu kuja hapa kwa nafsi zenu na mali zenu. Hakuna mtu aliyotumiwa nauli, bali yeye mwenyewe tu kwa mapenzi yake ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad amehamasika na kutenga muda wake kuja kushiriki katika mkutano huu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na moyo huo aendelee kuubakisha ndani ya mioyo yenu Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuutumikia Uislamu katika majambo mbalimbali. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuweza kuhudhuria. Mmenipa imani na mmenipa matumaini kwamba ninao wafuasi wa kushirikiana nasi katika jihadi ya fi sabilillah kwa ajili ya dini yetu. Allah azidi kutuimarisha. Jambo la pili, jukumu la kiongozi ni kukutana na wafuasi wake. Kiongozi anatakiwa kuwa na utaratibu wa kukutana na wale ambao anawaongoza. Kwenye nyumba, baba na mama wanatakiwa kuwa na mazungumzo na watoto wao. Kwenye familia, wakubwa wanatakiwa kuitisha kikao, leo wote wakutane katika mji wa fulani, kuanzia mababu, mabibi, mababa, mashangazi, wajukuu, watoto, ili kufahamiana na kuzungumza mshikamano ndani ya familia zao. Na hivyo hivyo kwenye mambo ya kijamii. Kwa hiyo mimi baada ya uteuzi wa Sheikh wa mkoa tulikuwa na mambo mengi ya kuyaendea na bado tunaendelea nayo, lakini nikaona Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa. Kabla ya kuanza kwenda kukutana na akina mama wa wilaya nyingine, na nyinyi mkawa mnaona tu kupitia mitandao ya kijamii, shekhe wenu wa mkoa leo yuko Mafia, leo yuko Kisarawe anaongea na akina mama, leo yuko Bagamoyo na wilaya nyingine. Nikaona basi fursa hiyo kwanza nianze hapa nyumbani, Kisha tuombeane dua tutakapokuwa sasa tunaelekea katika wilaya nyingine. Nyinyi huku tayari mshajua wenzenu wanakwenda kuelezwa nini ambacho nyinyi tayari mmeshakipata. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nimeona nilifanye, kukutana na kina mama wa Kiislamu ndani ya wilaya ya Kibaha. Na siku zote jambo halifanywi na wote, haiwezekani kina mama wote wa Kiislamu wakawa hapa. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupata bahati hiyo, na ndiyo maana katika dini kuna kitu kinaitwa fardhu kifaya, wajibu wa kutoshelezeana. Wakishiriki watu fulani katika wilaya fulani, wanakuwa wamewatosheleza watu wengine. Kwa hiyo ninaamini kwamba kuna akina mama ambao wako majumbani, lakini wanategemea kupata taarifa kwa nyinyi ambao mtakaorudi insha Allah. Kwa hiyo hili ni jambo la pili ambalo limenifanya mimi kuwaiteni kina mama ili wale ambao wasiomfahamu shekhe wao wa mkoa wamfahamu, na mimi pia sauti yangu ifike kwenu. Lakini baadaye biidhnillahi taala tutashuka chini huko kwenye kata kuja kuwasalimia Waislamu insha Allah. Jambo la tatu, kina mama, simamieni malezi kwenye familia. Somo linaanzia hapo sasa. Haya nyuma yalikuwa ni bashraf, lilikuwa ni tui la nazi tu, sasa ndo tunaanza kuliingiza katika jiko. Kina mama, simamieni malezi kwenye familia. Ndugu kina mama, nyinyi mna nafasi kubwa sana duniani na akhera. Mwenyezi Mungu amewapa utukufu ambao hakuwapatia wanamume. Mwanamke ni nguzo katika Uislamu. Mitume waliofanikiwa walifanikiwa kwa nguzo imara za akina mama. Masahaba waliofanikiwa walifanikiwa kwa nguzo imara za akina mama. Ule usemi kwamba ukimsomesha mwanamke mmoja umeisomesha jamii, ukimwelimisha mwanamke mmoja umeelimisha jamii yote, ni usemi sahihi kabisa. Aliulizwa na mmoja kati ya masahaba, man ahaqu nnasi bihusni suhbati, nani mwenye haki zaidi kwa watu kwa kumfanyia wema? Swali hili anaulizwa Mtume, nani mwenye haki zaidi kwa watu kwa kumfanyia wema? Qala ummuka, Mtume akamjibu kumwambia mama yako. Qultu thumma man, nilimuuliza tena Mtume, kisha nani baada ya mama? Qala ummuka, Mtume akasema tena mama yako. Qultu thumma man, nikamuuliza tena Mtume, kisha nani? Qala ummuka, akasema tena Mtume, mama yako. Qultu thumma man, nikamuuliza tena Mtume, kisha nani? Qala abuka, akasema baba yako.
Kwa mara ya nne ndo anatajwa baba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mara tatu zote nafasi ya kufanyiwa wema ndani ya jamii imepewa nafasi hiyo kwa mwanamke, kwa mama. Hii muone kwamba nafasi ya mama, na hasa mama wa Kiislamu, ana nafasi kubwa sana, ana heshima kubwa sana. Lakini kwa hivi sasa duniani tunaishi na vishindanishi viwili. Uislamu unamwambia mwanamke hakuna kama mwanamke aliyepewa heshima, lakini dunia nayo inamwambia mwanamke unadhalilishwa. Hayo uliyopambiwa katika Uislamu, unavunjiwa heshima, unadhalilika, hebu jinasue. Kwa hiyo tupo katika mtihani mkubwa. Sisi viongozi tunawaambia kina mama katika Uislamu hakuna kama mwanamke. Mwanamke akitengemaa, umetengemaa ulimwengu, na mwanamke akiharibika, umeharibika ulimwengu. Lakini dunia inamuelekeza mwanamke katika mambo ambayo ya kumdhalilisha, ya kumshushia heshima yake. Sasa ndipo inapokuja faragha hii kati ya viongozi wa dini na akina mama kuwakumbusha nafasi yao. Kwa hiyo mama zangu wapendwa, nyinyi ni tegemeo la kuhakikisha kwamba vile ambavyo mlivyovitunza katika matumbo yenu, aliyobahatika miezi 9, miezi 10, miezi 11, na Mwenyezi Mungu akajalia kuvishusha duniani hivyo viumbe, basi jukumu la kuvitunza hivi viumbe linawategemea nyinyi sana. Kama mama aliweza kumtunza mtoto wake miezi 9, na kuna mwingine ile wiki ya kwanza tu daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama anamwambia, wewe huu ujauzito wako hutakiwi kubeba hata kibiriti, hata kibiriti ni kizito, hutakiwi kukibeba. Wiki ya kwanza mama huyu anajichunga, anajichunga, anajichunga mpaka anaingia leba, anamleta kiumbe wa Mungu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hii ni kuonyesha kwamba mwanamke ni bingwa wa malezi akiamua. Hakuna bingwa wa malezi duniani kama mama. Al-ummu madrasa, mama ni shule, mama ni chuo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo mama zangu mnatakiwa mlielewe. Sisi tukiharibika, nyinyi mtaulizwa. Mabinti wakiharibika, nyinyi mtaulizwa. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza ninawasisitiza mama zangu na dada zangu, tudumishe malezi. Kila mama afike mahala atoe chozi kwa kumuona mtoto wake anapofanya mambo ambayo hayaridhishi. Usimuunge mkono, awe mvulana awe msichana. Umsikitikie mtoto wako, umwombee dua mtoto wako kila siku. Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa ananyosha mikono, yeye ni mtume, alikuwa na uwezo tu kumwambia Mwenyezi Mungu, watoto wangu hawa nitengenezee wawe kama ninavyotaka, lakini alikuwa anasema rabbi ja'alni muqima as-salah wa min dhurriyyati, Mwenyezi Mungu nijalie mimi kuwa ni mwenye kusimamisha sala na kizazi changu na familia yangu. Kumbe mzazi ana nafasi ya kumwombea dua mtoto wake. Tusiwe na wepesi wa kuwaachia laana watoto wetu, wa kuwaachia radhi watoto wetu. Kila wakati tujenge utamaduni, Mungu nisaidie mimi na kizazi changu. Mswale Mtume. Lakini la mwisho, ili niingie katika namba ya 4, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutangazia mchana kweupe hizo ibada tunazozifanya za faradhi na sunna, tegemeo letu Mungu atuingize peponi kwa rehema yake. Lakini akatwambia aljannatu tahta aqdami lummahati, pepo ipo chini ya nyayo za akina mama. Pepo ipo chini ya nyayo za akina mama. Sallu ala Muhammad. Hiyo pepo ili uipate ni lazima uulambe unyayo wa mama yako, sio kuulamba kwa mdomo. Uwe dhalili kwa mama yako mzazi, uwe mtumishi wa mama yako mzazi, ndipo utakapoipata pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anafanya ibada kwa kutaraji pepo, basi hiyo pepo yenyewe ipo chini ya nyayo za akina mama, na akina mama ndio nyinyi, sio wale waliopita. Wale waliopita wamefanya yao, na nyinyi ndio kina mama. Mtaondoka, watakuja wengine, na hao ndio kina mama mpaka kiyama. Kwa hiyo watoto wenu hawatapata pepo mpaka wawe na maadili mema kwenu. Na nyinyi kama mna mama zenu wazazi, kama mna wazazi wenu, hamtopata pepo mpaka muwe na maadili mema kwao. Hata ukiwa na miaka 80, kama mama yako mzazi yupo, bado wewe ni mtoto. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kina mama ninawasisitiza kusimamia maadili. Ninaposema maadili inajulikana kwenye upande wa mavazi, kwenye upande wa kujiheshimu kimaongezi, kwenye upande wa namna gani watoto wanatakiwa waishi kwenye majumba yao, muda wa kutoka, muda wa kurudi. Unapanda kitandani, binti yako mpaka saa 3 hajarudi. Nini saa 3? Saa 1 tu. Nini saa 1? Saa 12 binti ambaye hajaolewa yupo ndani ya nyumba yako, akawa yeye ana utaratibu wa kurudi muda anaotaka, na wewe hujali. Umeingia chumbani kwako, umefunga mlango, mtakutana alfajiri. Huu ni msiba, huu ni msiba. Na vile unavyomtengeneza wewe mtoto wako, tarajia kwamba na mtoto wako atakuja kumtengeneza mjukuu wako, na mjukuu wako atakuja kumtengeneza kilembwe chako. Kama tadinu tudanu, kama unavyotenda ndivyo utakavyokuja kutendewa na wewe. Swale Mtume. Kwa hiyo hilo ni jambo la tatu. Kina mama, simamieni malezi, malezi, malezi. Dunia leo inapiga kelele kwa sababu ya malezi. Leo ukienda kwenye meza ya magazeti hapo unakutana na mambo ambayo yamesababishwa na kutokuwa na malezi imara. Malezi. Jambo la nne, imarisheni jumuiya zenu misikitini. Na niwashukuru JUAKITA wilaya katika taarifa yao hilo wamelieleza kwa uzuri. Imarisheni jumuiya zenu misikitini.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajua kwamba mwanamke akiswali nyumbani ndivyo inavyotakiwa, lakini mtume huyo huyo akatoa tangazo kwamba la tamna'u ina. Huyu anayehudhuria msikitini maana yake anapata faida kubwa, anapata mafunzo ambayo hayapati nyumbani. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana kuhudhuria msikitini, mafunzo mengi mnayapata msikitini. Sasa kila msikiti una kamati zake na una jumuiya zake. Zile jumuiya za misikitini tunaomba sana mziimarishe. Ule umoja wa misikiti, kina mama imarisheni sana, na hapa ninaamini wapo wenye viti wa jumuiya za kina mama msikitini, hata hapa tulipo wapo makatibu, wapo wajumbe. Imarisheni JUWAKITA kama ni chombo, wao wanaposhuka msikitini wanawakuta kina mama tayari wameshaungana. Ni rahisi sana kufanya kazi kulikoni msikiti ambao kina mama hawana umoja, hawana mshikamano, hawatambuani zaidi ya kuswali na kuondoka. Kwa hiyo tunahitaji kila msikiti ile jumuiya yake iimarishwe. Msiridhike na wale ambao wanaokuja misikitini tu, muwafuate na wale kina mama ambao ni wazito kwa hikma na busara, walinganieni na wao waweze kuja misikitini. Sasa hivi watu wameamka sana. Mkienda wilayani huko, mkienda mikoani, mkiwakuta kina mama wa Kiislamu, basi mnaweza mkashangaa kwamba hawa jamani wapo kama vile Makka, wako kama Madina, sisi tuko wapi? Mswalie Mtume. Likitokea jambo msikitini, kina mama dakika moja tu washakusanyika, washajiandaa, washajipanga. Kwa sababu gani? Wamejiweka katika mpango mzuri. Kwa hiyo ninawaomba wale kina mama ambao ni viongozi katika misikiti mbalimbali, tengenezeni ushawishi wa kuwavuta kina mama, na hakuna mtu mwepesi kuvutika ni kama mwanamke. Ndo maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba, na ndio maana duniani Muislamu wa kwanza kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani? Ni nani? Mwanamke. Ni mwanamke. Mimi Abibakari ninamweka namba 2. Abibakari ninamweka namba 2 kwa sababu Mtume katoka pangoni, kafikiwa na Jibrilu, kampa utume. Jinsi alivyomtikisa Mtume katoka kule pangoni akiwa anatetemeka, baridi limemshika, anarudi nyumbani kwake kwa Bi Khadija, anarudi nyumbani kwake kwa Bi Khadija. Imekuwaje mume wangu? Bwana amenijia mtu mwenye alama hizi na hizi. Bi Khadija kwa weledi wake na ilmu yake anamtuliza Mtume Muhammad, huyo aliyokujia wala usiwe na wasiwasi, huyo ni fulani ni fulani, aliwajia wengine huko nyuma kabla yako, na huyo hamjii isipokuwa ni mtu ambaye ameteuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo tulia. Akawa anamtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu ambaye kafanya kazi hiyo alafu achelewe kumwamini Mtume, kweli inawezekana? Kwa hiyo mtakuja kusikia tu maelezo ya sisi mashekhe. Wa kwanza kumwamini Mtume katika wanawake Bi Khadija, wa kwanza kumwamini Mtume katika wanamume Abi Bakri, wa kwanza kumwamini Mtume katika watumwa Bilali, wa kwanza kumwamini Mtume katika watoto Ali bin Abi Talib. Jamani, namba moja duniani na kuaga moja tu, au sio? Au mimi ninazungumza kueleza nafasi yenu, kueleza nafasi yenu, kwa sababu mtakuja kuambiwa kwamba wa kwanza kumwamini Mtume ni Abi Bakar Siddiq, lakini wa kwanza kumwamini Mtume ni Bi Khadija. Sasa mimi nasema wa kwanza kumwamini Mtume ni Bi Khadija kwa sababu utume wenyewe upo ndani ya nyumba yake. Kweli sio kweli?
Takbir.
Sasa yale tena ndo mambo yetu tena kina baba kama mnavyojua. Basi tukaamua tugawe, katika wanawake Bi Khadija, katika wanamume mshindi bwana siku zote katika mbio yule wa kwanza ndo anakuwa wa pili, anakuwa wangapi? Wa pili. Hii ni kuonyesha kwamba nafasi yenu hata katika imani. Haya, tuache hilo. Shahidi wa kwanza kufa duniani, shahidi wa kwanza kufa duniani ni mwanamke, mswali Mtume, anaitwa Bi Sumaiya. Bi Sumaiya. Haya ni majina ambayo wajukuu zenu, watoto wenu, pateni baraka kupitia majina hao. Bi Sumaiya. Usimwite sikuzani, sikujua, kwa sababu umepata matatizo katika ujauzito wake, sikudhani kama nitajifungua, basi na huyu anaitwa sikuzani. Bi Sumaiya ndiyo mwanamke wa kwanza kufa katika jihadi duniani, damu ya kwanza ya shahidi, mwanamke ambaye amezikwa bila kuoshwa, bila kuswaliwa. Maana shahidi anayekufa katika jihadi ya Mwenyezi Mungu haoshwi wala haswaliwi, yeye peponi moja kwa moja. Ni mwanamke tena anaitwa Bibi Sumaiya. Kifo chake kwa sababu ya kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inasemekana alikufa kupitia moja ya adhabu mbili. Adhabu ya kwanza inasemekana kwamba huyu mwanamke makafiri walikuwa wanamchoma na mkuki sehemu zake za siri, walimchoma mpaka amekufa. Sehemu ya pili inasema kwamba huyu mwanamke walichukuliwa farasi wawili, farasi mmoja akafungwa mguu wa kulia na farasi mmoja akafungwa mguu wake wa kushoto. Na wale farasi wamepewa mafunzo kama mbwa aliyepewa mafunzo, akiambiwa yule kamkamate bila kumng'ata anakwenda kumkamata, na akiambiwa yule kamng'ate anakwenda kumng'ata. Na wafarasi wakifungwa namna hiyo wanajua wafanye nini. Kwa hiyo baada ya kufungwa namna hiyo, farasi mmoja akaenda kulia na farasi mmoja akaenda kushoto. Kinachotokea hapo nini? Alichanwa katikati. Tumswalie Mtume. Huyo ni mwanamke shahidi wa kwanza, damu ya kwanza ya shahidi. Kisha ndo wanakuja hao wengine sasa marijali. Hii ni kuonesha nafasi ya mwanamke. Ndio maana kwenye barua yangu ile ya kualika, jamani, msaidieni huyo mzee yapitishe mlango wa nyuma kule,
Kina mama wenyewe tukichukua maji na yeye
acha yeye nao liko.
Tukae kwa utulivu kidogo, kwa utulivu.
Ngoja inapita ila rekodi hiyo sio. Basi maji si hapo.
Akina mama, hayo maji yasitushughulishe sana, tutulie, tutulie ili mambo yaendelee.
Ili tuende na muda.
Twende tu taratibu.
Wagawaji wapo, kae tu wengine.
Kwa hiyo hayo ndio alikuwa mauti ya Bibi Sumaya ambaye ndo alikuwa shahidi wa kwanza duniani kufariki kwa njia ya jihadi, na umauti wake ulikuwa ni kwa njia ngumu sana na mbaya sana. Hili jambo linajulisha kwamba mchango wa akina mama, na ndio maana na mimi nikasema mwanamke ni nguzo ya Uislamu. Tumswalie Mtume. Mwanamke ni nguzo ya Uislamu. Sasa lazima tumkumbushe nafasi yake mwanamke ili arudi ajione kwamba mimi kumbe nina heshima kubwa katika dini yangu ya Uislamu, nina heshima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tano, kina mama tengeni muda wa kujifunza dini yenu. Kina mama tengeni muda wa kujifunza dini yenu. Na ndio maana kwenye mkutano huu kuna kina mama wa aina zote. Wapo kina mama wa nyumbani, wapo kina mama wafanyabiashara, wapo kina mama wa maofisini katika idara mbalimbali. Hawa wote niliwaomba wafike. Mmoja akipata ujumbe atamfikishia mwingine. Wale walioko maofisini, hata kama unatoka saa 11, tenga muda wako wa kujifunza dini. Usiwe na lazima mkae kitako, mjifundishe. Mnapohamasika katika mambo ya dini, basi ile dini muwe na ujuzi nayo. Msione aibu kusoma. Unapowaona wenzako wanakwenda kusoma, wewe usiwatazame, na wewe shiriki kwenda kujifunza dini yako. Tenga muda hata kwa wiki mara moja, nenda kashiriki mafunzo. Kuna mambo unatakiwa uyajue wewe mwenyewe mwanamke wa Kiislamu. Sasa hivi kuna matapeli wengi, matapeli hao wamevamia mpaka kwenye dini. Pesa wanaitafuta mpaka katika maeneo ya dini kwa njia ya utapeli. Mwanamke akifiwa ni biashara katika baadhi ya maeneo, atatafutwa shekhe kwenda kumuongopea ongopea mambo yasiyojulikanwa ili apate riziki yake, kumbe wala si dini. Mwanamke kama angejifunza dini yake, angejua kwamba taratibu ambazo mweda anatakiwa akae vipi akifiwa. Hakuna dua ya kumweka mweda wala dua ya kumtoa mweda. Tumswalie Mtume. Haya ni mambo ambayo mwanamke anatakiwa kuyajua yeye mwenyewe, lakini kama huyajui, kuna baadhi ya kina mama, mtu akimaliza ile nifasi yake, damu ya uzazi, haoni kwamba ameshajitoharisha isipokuwa aje kuogeshwa na shekhe. Mpaka leo hii bado kuna baadhi ya mashekhe wanaochezewa na sheitani kwenda kuwaogesha wake za watu, kisa kamaliza nini?
Kamaliza damu ya nifasi. Inna lillahi. Kwa hiyo akija pale atasoma dua nyingi, wewe huzijui, ili achukue muda mrefu akuambie kwamba amefanya kazi kubwa, umpe riziki yake akale na wanawe. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo halipo, lakini sio hivyo, hapo hapo kwenye nifasi. Leo kina mama wengi wamelemaa kwa ile 40. Unamkuta mama ameshajifungua, Mwenyezi Mungu kamjalia pengine wiki moja, wiki moja na nusu, nifasi ile imekatika, haipo kabisa. Lakini tumelemazwa na dini ya 40. Anasubiri 40 mpaka ifike 40 ndo akoge, ndo aanze kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kumbe ni jambo ambalo halipo. Mwanamke amejifungua, umejiridhisha kwamba ile damu imefika mahala imemalizika, iwe kwa siku 5, kwa siku 7, kwa wiki moja na nusu, wiki mbili, imemalizika. Unakwenda kuoga kwa nia yako moyoni, unaanza kufanya ibada. Kama mwezi wa Ramadhani una nguvu zako, unafunga, hauwezi, unakula, ukimalizika mwezi mtukufu na kuja kulipa. Tumswalie Mtume. Sasa haya uwezi ukayajua kama utabakia wewe unakaa nyumbani tu, utakuwa unaendelea kufanya hivyo hivyo. Ile 40 imewekwa ni kikomo cha mwanamke ambaye amejifungua na damu yake inaendelea kutoka kutoka, kamaliza wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, 30. Ikifika 40, hicho ndio kikomo cha mwisho. Tunasema sasa hii sio nifasi, hii ni damu ya ugonjwa. Nenda kamuone daktari, nenda kwa waganga wa kienyeji wakupe mitishamba upone. Na kuanzia hivi sasa hutakiwi tena yale yaliyokuwa haramu yote. Unatakiwa usome Qur'ani, unatakiwa uswali, unatakiwa ufanye ibada zote pamoja na nifasi yako, kama ilivyokuwa hedhi. Hedhi kina mama wengi ndani ya siku 7 wameshataharika. Ikifika siku 15 hedhi inaendelea, unatakiwa uingie katika ibada hiyo. Sasa inaitwa istihadha. Hedhi ni damu ya kawaida, ile desturi yake. Istihadha au istihadha ni damu ya ugonjwa. Inapoendelea zaidi ya siku 15, mwanamke anatakiwa asome Qur'ani, asali huko huko nyumbani. Huyu sasa atakuwa haendi msikitini, asali mwezi wa Ramadhani afunge na anafanya matibabu. Haya huwezi ukayajua kwa kuendelea kuzungumza tu na mashoga kijiweni. Ni lazima utenge muda wa kwenda kujifunza dini yako. Tumswale Mtume. Kwa hiyo ni lazima kina mama mtenge muda wa kujifunza. Leo mliohudhuria hapa, wapo miongoni mwenu mtu anaposimama Allahu Akbar, yupo ambaye anatingisha mdomo tu, lakini swala anaipenda na sijida nayo hata imamu hana, kwa sababu sijida ni maumbile, anapata mwanamume anapata mwanamke. Kwa kile kitendo cha kusujudu sana, Mungu anampa simahum fi wujuhihim min athari asujud. Alama za watu wema ni ile alama ya sijida, alama zao ni katika nyuso zao kutokana na athari ya sijida. Lakini mtu akisema Allahu Akbar hajui hapa anasema nini, na uwezo ukamwambia na swala huyo. Sasa shetani anakuchezea wewe, umesema Allahu Akbar lakini hujui hapa panasemwa kitu gani. Au ile alhamdu, mimi mdengereko, pengine ninaisoma kindengereko, siisomi Kiarabu. Sasa nikiisoma kindengereko swala sina. Tumswalie Mtume. Natakiwa niisome Kiarabu, alhamdulillahi rabbil alamin. Wewe ukawa unasoma tu alhamdulillahi rabbil alamina, hii sasa sio alhamdu nyingine hii. Na alhamdu ukikosea herufi moja tu, badala ya kusema rabbi ukasema labbi, la ukasema la, badala ya aini ukasema aini, swala yako batili. Sio mnajua jamani? Na ndio maana Uislamu ukasema mtu anatakiwa asali, na kama hajui suratul Fatiha Na mwalimu anapatikana Mdaula, basi afunge safari ya kwenda Mdaula kujifundisha nini? Alhamdu. Mtume anasema la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab, hana sala mtu asiyesoma alhamdu. Yani bora mtu ateleze kwenye kul wallahu, kul a'udhu birabbin nasi na sura nyingine, lakini alhamdu aisome vile vile. Alhamdu, alha, wewe ukasema alha, alha, wewe ukasema alha. Hili unalipata wapi? Ukitenga muda ukienda kwa ustadhi au ustadhat, anakwambia haya, soma alhamdu, alhamdu, anakuelekeza kwa siri mpaka na wewe unasema alhamdu. Tupo kina mama jamani, tengeni muda ukaenda kujifunza dini yenu mkapate starehe hii. Kwa hiyo ukisema mimi sina muda, mimi sina muda, ndio ile ile swali swali leo nitaswali kesho, mpaka kesho kiyama kinafika hujaswali. Unaingizwa ndani ya jeneza, unaingizwa msikitini, unasutwa kwa uimamu bandia. Mtu asiyeswali anapoingizwa ndani ya jeneza, basi anasutwa, anapewa uimamu usiokuwa wake wa siku moja, kama vile watu wanamsimanga, wewe ulikuwa hutaki kuswali, sasa leo tuswalishe, japokuwa tunamuombea yeye, lakini ndio maana yake. Tumswalie Mtume. Kwa hiyo hili ni jambo nalisisitiza, tengeni muda wa kujifundisha dini yenu. Kina mama wameamka hivi sasa, kina mama wameamka. Kwa hiyo na nyinyi Kibaha hapa kwa shekhe wenu wa mkoa anayejitambua aliyeamka, basi na mimi sipendi kuwaona kina mama wangu wanalala usingizi mzito, lazima niwaamshe. Na hapa ndo nimeanza upendeleo kwenu Kibaha. Mkiniona Bagamoyo, agenda ndo hii hii, sitakuwa na agenda nyingine. Tuseme inshallah. Jambo la sita katika yale mambo 10, badilikeni kimavazi kwenye jamii. Badilikeni kimavazi kwenye jamii. Huko nyuma Tanzania hii hii, mwanamke kuvaa ushungi akiwa hospitali, akiwa kazini ni jambo zito sana, zito sana, tukiacha Zanzibar. Huku bara, binti kuvaa ushungi akiwa shuleni primary school au akiwa sekondari ni jambo zito. Bado changamoto zipo. Ili uwe ni Uislamu ni lazima ukabiliwe na changamoto, ili mlielewe. Ili Uislamu uwe Uislamu ni lazima ukabiliwe na changamoto kila siku mpaka kiyama. Huwezi ukalifanya jambo la dini ukafurahikiwa. Tumswalie Mtume. Ukifanya jambo la dini ndugu zako watakupa majina, na hayo ndo kapewa Mtume. Mtume kapewa majina yote. Ukisimama kwenye haki siku zote, basi elewa kwamba wewe umetengeneza uadui na watu usiowajua. Kwa hiyo leo hii Tanzania tuna uhuru, kina mama, mama wa Kiislamu, dada wa Kiislamu, ukiamua kwenda kazini kwa mavazi yako yale yale ya kujiachia, ni wewe mwenyewe tu, ni wewe mwenyewe tu. Lakini una uhuru wa kuvaa mavazi yako ya kimaadili ukaenda kazini. Wale wanaosema watakuwepo, wale wanaosema watakuwepo. Nyinyi Mwenyezi Mungu amewapa upendeleo wa kupata ujauzito. Mtaani pale unamkuta mama mwaka jana kajifungua, mwaka huu kapata tena ujauzito. Pale pale mtaani yule mama kwa kuzaa naye achoki. Hivi ile mimba akiipata anampelekea mtu, anabeba mwenyewe? Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Alalamike yeye mwenyewe, lakini anasimangwa. Sasa kina mama, badilikeni kimavazi, na unapobadilika usimtazame shoga yako. Ukivaa kwenye mavazi yako kwenye kitchen mada ndio mahala pake. Umealikwa kwa jirani, ukienda na mavazi yako Haiharibu shughuli ya watu. Ukienda kazini, hatujaletewa malalamiko kwamba kuna mtumishi leo karudishwa.
Kwa hiyo mpaka kwenye timu ile mpaka kwenye ile timu ya taifa ya wasichana ambayo wamerudi na kombe, na Mama Samia amesema atawapongeza. Binti mmoja kacheza mechi zote na hijabu yake, swali Mtume, na mpira wa kichwa ukija haukatai kutua, ati huyu kavaa hijabu. Akifika golini mpira hauendi pembeni kwamba huyu ananipiga kavaa hijabu, unaingia kwenye wavu. Na hijabu yake kacheza mechi zote. Na hatujapata hivyo vyombo vya mpira huko kwamba vimemwambia wewe bwana nenda kabadilishe, vaa kama wenzako, kavaa. Kina mama wanashiriki riadha kutoka katika nchi za Irani huko na nchi nyingine, wamevaa tracksuit zao. Ule uvaaji wa riadha wa namna ile umewekwa ni kampeni tu. Ile ni kampeni, si kwamba mwanamke akikimbia riadha akivaa suruali mguu hauendi, inawezekana? Ile ni kampeni tu imefichwa, kwamba hawa tutawaambukiza vipi, kidogo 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 kidogo, mpaka inafika mahala binti wa Kiislamu akiingia kwenye mambo ya riadha anaona asipovaa kichupi hatopata ushindi. Kumbe watu wanavaa tracksuit na juu kavaa hijabu yake na mikono yake mirefu na kashinda mbio za marathon. Ni kujitambua tu, kuelewa tu hapa kuna mchezo unafanyika wa kunifanya mimi niachane na jambo langu niende katika upande huu. Hata hivi vijiko tunavyokwenda kwenye mahoteli wanatutega, wanakuwekea kijiko mkono wa kushoto, kisu mkono wa kulia. Kwa hiyo unakamata pap, au sio? Wamekutega sehemu ndogo tu. Wewe ulishtakiwa kile kijiko kile kile, uma uweke mkono gani? Wa kulia. Kamata, endelea na utaratibu wako. Tumswale Mtume. Kwa hiyo ninataka kuwahamasisha kina mama, kwa vile nyinyi ndio walezi, mabinti zenu wapeni mavazi ya stara waende shuleni, yale ambayo yanakubalika kule shuleni. Wana miongozo yao na nchi imetoa maelekezo. Na kukiwa na changamoto yoyote kwa dunia ya hivi sasa, hakuna mwalimu mkuu anaweza kumsumbua mtu, anajua na mwenyewe kazi yake itakuwa hatarini. Na nyinyi mnaofanya biashara, unapokaanga miogo yako haiungui kwa sababu huyu anayenipika kavaa juba. Tumswale Mtume. Unapoosha vyombo nyumbani havikatai kuwa visafi kwa sababu huyu anayeniosha kavaa juba au kavaa stara, bali Mwenyezi Mungu ndiye anakuletea baraka zaidi. Mwenyezi Mungu ndiye anakuletea baraka zaidi. Kwa hiyo ninawasisitiza kina mama wapendwa, badilikeni kimavazi. Lakini niwasisitize, tunapoandaa harusi zetu, wale mabinti zetu wamelipiwa mahari, aliolipa 100,000, 500,000, milioni, ng'ombe 10, wamelipiwa mahari. Zile hina tunazowapaka mabinti zetu, mtu anayetakiwa kwenda kuziona zile hina ni mume wake. Mswali Mtume. Ni mume. Hivi kuna siri gani iliyojificha kwamba mwanamke lazima unamkuta binti kalelewa kalelewa, lakini siku ya harusi akavalishwe lile dubwana lile linalobulula, yani huku linazoa takataka, lakini huku juu mwanamke yuko wazi kabisa hadharani. Yani kama anatumwa malaika wa adhabu katika ile shughuli, naomba ukanichukulie mwanamke ambaye hana stara, basi anaondoka yule bi harusi wetu. Tena iwe kwenye reception, iwe kwenye send off, au iwe hata kwenye maulidi. Tumeandaa maulidi, lakini huko ndani unamkuta binti kawekwa katika Sura mbaya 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 iwe ni haramu kuanzia hivi sasa. Kina mama, Madina hivi sasa iko Kariakoo. Ukitaka hata baibui, baibui la aina yote ukitaka hivi sasa, unamvesha mwanamke bi harusi wako na hina zake ndani, kapendeza. Mswale Mtume.
Kwa hiyo Baraza Kuu tunataka kiwe ni chombo ambacho kimbilio, na ni kimbilio kweli kwa Waislamu. Hakuna chombo ambacho hivi sasa kwa 90% kinatatua migogoro mbalimbali ya ndoa kwa akina mama wa Kiislamu na kwa akina baba Waislamu kama BAKWATA. Yapo mabaraza mengine, lakini BAKWATA ndio chombo ambacho wewe huko likivurugika katika ndoa, lugha ya kwanza nenda BAKWATA. Nimekuja hapa naomba talaka yangu, au sio Sheikh Mtonda? Nimekuja kuomba talaka yangu, ndoa yangu ina mgogoro, nimekuja hivi. Kwa hiyo BAKWATA ni chombo chenu kina mama, kuanzia ngazi ya msikiti, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, mkoa mpaka taifa. Toka aingie Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakari bin Zuberi bin Ali wa Mbwana, Mwenyezi Mungu amrehemu, amekuwa na mabadiliko makubwa kuwafanya Waislamu wahisi kwamba hiki chombo ni cha kwao, wasinyanyapae. Na kweli BAKWATA imekuwa ni kiunganishi. Mheshimiwa Mufti yuko mikoani huko akiwa anaelekea kwenye maulidi ya kitaifa Bukoba, mapokezi anayoyapata ni kama rais, na ni rais kweli wa Waislamu. Mswale Mtume. Kina mama wanaojitokeza huko usiseme, kina baba, vijana, utasema anapokelewa kiongozi wa nchi, kumbe ni kiongozi mkuu wa Waislamu. Ni kwa sababu gani? Ya kuwavuta Waislamu pamoja. Humu inawezekana wapo wenye taasisi zao mbalimbali za Kiislamu, kuweni na taasisi zenu. BAKWATA hatuna ugomvi, lakini BAKWATA ni mlezi, BAKWATA ni chombo chenu, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Jivunieni na chombo chenu pale ambapo pana changamoto, kuanzia huko chini, tutafuteni, tuleteni, kama alivyosema katibu wa JUAKITA hapa katika changamoto zake, tumswalie Mtume. Lakini BAKWATA ina jumuiya zake. Kuna jumuiya ya kina mama wa Kiislamu. JUAKITA ni jumuiya ya kina mama wa Kiislamu, hatuna kadi za wanachama. Kuna jumuiya nyingine unaambiwa lete picha upate kadi ya wanachama. BAKWATA wanachama wake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo JUAKITA ni chombo ambacho cha kuwaunganisha nyinyi kina mama kuanzia ngazi ya msikiti. Mkisikia kuna JUAKITA, jumuiya ya akina mama Tanzania ndani ya msikiti wenu inafanya uchaguzi, wewe usiwe nyuma, shiriki ukatoe mchango wako. Kila mtu anatakiwa atoe mchango katika Uislamu. Mimi nishawahi kuambiwa mama fulani ashiriki kwenye kikao kwa sababu yeye sio mwenyekiti wa kamati ya beki party, sio yeye mwenyekiti wa kamati ya send off. Yaani mtu mwenyekiti katika majambo mengine anataka yeye awe kila shughuli inayofanyika mtaani yeye, mswali Mtume. Lakini akikaribishwa kwenye majambo ya Mungu msikitini, yeye ndio wa kwanza kunyosha mkono. Mimi nina dharura, mimi nina udhuru. Inna lillahi, huu ni msiba, badilikeni. Unaposhirikishwa katika jambo la Mungu, basi omba Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, wenzangu wameniona wa Mungu na mimi katika hii miaka yangu nipe mchango wangu wa kuhudumia Uislamu. Hawa mnawaona wanahangaika hangaika, wana fungu lao kubwa kwa Mungu, wana fungu lao, na wataulizwa, summa la tusalunna yaumaidhin anin naim, kisha mtaulizwa siku ya Kiyama neema mbalimbali alizowapeni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo JUAKITA ni jumuiya yenu, ni chombo chenu. Wanapowafikia, wanapowajia, basi waungeni mkono. Hapa ameeleza Kuna kina mama takriban 500 wamenufaika na mikopo ambayo wao wanajua namna gani wanavyoipata. Mikopo midogo midogo, lakini mkopo ni mkopo tu. Si unaweza ukaenda kwa mtu ukakopa 1000, au sio? Ukaondoa tatizo lako. Kwa hiyo ule mkopo unaopewa hata ukiwa 50,000, usiseme 50,000 hii ndogo nikaipikie au nikainunulia kitu fulani mara moja ishe. Ukiitumia vizuri Mungu anaitia baraka. Kukopa ni ibada kubwa sana, kukopesha ni ibada kubwa sana. Haya wanayafanya JUAKITA, lakini pia wamejiunga na taasisi ile kubwa ya Amana ambayo yenyewe inasimamia namna ya mikopo kwa taratibu za Uislamu, na nimepata taarifa zao, kuna kina mama zaidi ya 100 ambao washapewa akaunti zao na Amana Benki ili kupata mikopo. Unapokuwa umekopeshwa halafu ukatumia vizuri ukarudisha, unapokwenda kuomba tena mkopo, mkopo unapanda. Ukirudisha mkopo unapanda. Mswalie Mtume. Kidogo chenye kudumu ni bora kuliko ni kikubwa chenye kukatika. Haya mazuri wanayafanya jumuiya yenu ya JUAKITA mkoa wa Pwani na wilaya. Katibu ulionyesha orodha ile ina watu 100 na karibu 150 na watu wamepata namba za akaunti. Ukifika wakati kama humu wapo watu Amana wakawapeni mikopo kwa masharti yao, tumia ule mkopo hata kama mdogo vizuri, ili mnapolipa kwa wakati ule uaminifu wa JUAKITA kule Amana, wanasema kumbe bwana JUAKITA hawa wanakopesheka, tuongezee na majambo mengine. Kwa hiyo JUAKITA ni chombo chenu, wanapowaiteni itikieni, shirikini katika majambo. Uislamu huu unatakiwa usimamiwe na watu mbalimbali. Sasa usiseme bwana mimi bwana nipo ofisini, mimi PS, mimi katibu utawala, mimi hivi. Lazima uwe na mchango wako unaotoa katika dini yako ya Uislamu. Kwa hiyo hiyo ni jumuiya ya kina mama wa Kiislamu Tanzania, JUAKITA. Inaanzia ngazi ya msikiti mpaka taifa na inafanya mambo makubwa makubwa. Kwa hiyo na nyinyi msiwe nyuma pale ambapo mnaposhirikishwa. Jambo la nane, napenda kuwataarifu kwamba tuna mpango mkakati wa mkoa wa Pwani wa BAKWATA wa miaka 5 wenye thamani ya shilingi bilioni 43. Ni pesa nyingi sana, ni pesa kidogo sana. Lengo letu ni kuwashirikisha Waislamu, ni kuwashirikisha Waislamu wa mkoa wa Pwani wote, kuanzia ngazi ya nyumba mpaka ngazi ya mkoa. Kila Muislamu kwa nafasi yake, anayepata 500 ashiriki, anayepata 5,000 ashiriki, anayepata 50,000 ashiriki, anayepata milioni ashiriki. Hatuhitaji kumwacha mtu, kila mtu atashiriki. Lengo tuliweka utaratibu utakapokuwa sasa umeshatangazwa na kuanzwa, kila Muislamu kwa mwaka achangie 80,000, yani kila baada ya miezi mitatu 20,000 anakwenda kuingiza kwenye akaunti ambayo hiyo akaunti tayari ishafunguliwa sasa hivi inatumika kwenye agenda nyingine, tawaelezeni baada ya hii. Lengo la kupatikana fedha hizi, kwanza tunahitaji kule katika ngazi za kata, ofisi zetu za kata zitoe sura ya Uislamu. Tumswalie Mtume katika mkoa wa Pwani wote. Haiwezekani ofisi zetu za Kiislamu zinakuwa hoi hahe. Wilaya, huyu shekhe wenu wa wilaya, ofisi yake ya wilaya ile pale mnaiona, haifanani na ofisi yako wewe mama wa Kiislamu.
Tena iko nyumbani tu. Ile ofisi uliyoweka nyumbani kwako tu haifanani na ofisi ya shekhe wa wilaya. Sasa aibu hii tunatakiwa tuitoe sisi Waislamu. Ukimnyoshia mkono mtupa, mtupa peke yake. Kwa hiyo wewe bibi ambaye unalima lakini huna pesa, unasema shekhe, mimi pishi yangu hii hapa moja ya mpunga iuzwe ndio mchango wangu. Tumswalie Mtume. Mimi pesa sina, lakini ninalima mbaha kila mwaka. Unapovuna bwana, mimi ninalima mahindi, nalima mtama, nalima muogo, gunia langu la muogo ili hapa, uzeni, pesa ingia na mimi mchango wangu. Kwa hiyo huko chini pia nataka tuwe na hizo pesa zitakazopatikana, tuwe na mikopo isiyokuwa na harufu ya riba kabisa, tuweze kuwasaidia mabinti wale ambao wana uwezo wa kusoma masomo ya kisayansi, kwa sababu tuna mikakati ya kuanzisha hospitali za kimaadili. Tumswalie Mtume. Hospitali za kimaadili, zahanati za kimaadili, zile zahanati za kimaadili tunahitaji leo hii. Maana yake ile dhambi unapoifanya kidogo kidogo mpaka inajenga nyumba ndani ya nafsi yako. Leo katika hospitali zetu mwanamke hana amani, hana raha, hapati burudani anapohudumiwa na mwanamke mwenzake. Lazima ampate mwanamume, na mwanamume naye hivyo hivyo akihudumiwa na dume mwenzake anaona hapa lazima apate huduma na nani? Sheitani katufikisha hapo, swali Mtume. Lakini wapo kina mama ambao wananyanyasika, na nyinyi wote mnanyanyasika. Kina mama wanapokuwa wajawazito, imekuwa ni maonyesho. Mtu anapokwenda kule leba,
Panda kitandani, saula. Si mnajua maana ya kusaula? Sasa hii mambo hayatakiwi. Sasa sisi ndio tunatakiwa tujibadilishe wenyewe. Serikali yetu haina dini. Hawa watu wanaoshikamana na dini mnaona namna wanavyoshambuliwa. Sikwambii tena serikali itenge fedha ijengwe zahanati ya kimaadili kwa Waislamu, balaa lake litakuwaje? Litakuwa kubwa jamani. Kwa hiyo haya majambo tukabane sisi wenyewe, kina baba kina mama wa Kiislamu na wadau mbalimbali, tuanzishe hizi huduma zetu za kimfano na wengine watakuja. Sema inshallah. Kwa hiyo huu mpango mkakati ninaueleza, muda utakaofika utafika huko kwenu, mtapewa kila kitu, akaunti namba, mtajua kila kitu, kuna shilingi ngapi, tunafanya nini. Kwa hiyo tutaomba mtuunge mkono katika hili jambo, kwa sababu ni jambo lenu, linakuja kubadilisha majambo ambayo ni aibu, aibu, aibu. Leo sisi tulokaa hapa, shekhe wangu huyo hapa wa wilaya, mi shekhe wa mkoa na wenzangu hawa, ndio ushapatwa na tezi dume, unapelekwa hospitalini, watu waliokuja na visahani vyao na mikasi, au mnaogopa jamani? Ndio wamekuja pale na visahani vyao na mikasi ile, wanakuchekesha chekesha huku mpaka wakupiga dai. Aibu kubwa. Hatuna dharura yote. Haya majambo yameruhusiwa kwa dharura. Leo kuna dharura gani mwanamume aendelee kumzalisha mwanamke? Imeshindikana sasa, hakuna, ni jambo la kibingwa. Lakini hilo ni jambo sasa hivi kina mama wenyewe 100 kwa 100 wanalimaliza. Wamezidiwa, basi ndo atatafutwa bingwa aje wasaidie. Kwa hiyo ni majambo ambayo na sisi tunaendelea kuishauri serikali, jamani, huku tunapokwenda watu wakiapishwa pale huwa wanakula kiapo cha maadili, au sio? Sasa maadili gani ikiwa huyu anayekula kiapo alafu kakenda hospitalini pale anamkuta mjukuu wake ndo anamgeuza geuza? Ni mambo ambayo kwa kweli yanauma, na hasa nyinyi mnaokwenda leba, mnaokwenda kliniki, inauma yumi jamani. Ndo huna jinsi, umebakia tena pale basi, kama siku uliozaliwa ukiwaangalia wote watoto wako. Sasa haya tunataka tuyasahihishe BAKWATA kwa kuanzisha vituo vyetu, na kule ambako mnakuta kuna wengine nao wanania kama hiyo, saidia Wala usiseme mimi nasubiri BAKWATA.
Aswaliwe Mtume Muhammad. Mtume ukimswalia mara moja, ukisema Allahumma salli ala Muhammad wa ali, Mungu anakuswalia wewe mara 10. Yaani katika ibada zote alizoziamrisha Mwenyezi Mungu hafanyi ibada hata moja. Ibada kubwa Mwenyezi Mungu anasema waqimu salata, simamisheni sala. Mungu anaswali? Jibuni kina mama, Mungu anaswali? Wa atu zakata, toeni zaka. Mungu anatoa zaka. Kutiba alaikum siyam, mmelazimishwa kufunga. Mungu anafunga. Wa atimul hajja wal umra, timizeni hija na umra. Mungu anahiji na kufanya umra, na ibada nyingine Mungu afanye. Lakini ilipokuja katika swala ya Mtume
Sallallahu alayhi
angalia Mwenyezi Mungu amsemaje? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Yani kaanza yeye mwenyewe, hakika Mwenyezi Mungu, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yeye kwanza namba moja, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabi, wanamswalia Mtume Muhammad.
sallallahu
Kisha wakatupendelea na sisi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, na nyinyi waumini mtakieni rehma Mtume. Kwa hiyo ukisikia jina la Mtume limetajwa, wewe sema Allahumma salli ala Muhammad, hata kama nitarudia mara 100. Kila ninapotaja jina la Mtume sema Allahumma salli ala Muhammad. Albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, bakhili mkubwa ni yule ambaye mimi ninatajwa mbele yake alafu yeye kafunga mdomo. Yaani ukisikia Mtume anatajwa sema Allahumma salli ala Muhammad. Na ndio maana hata vitabu, ukishika kitabu kinachoeleza likifika kwenye jina la Mtume lazima aandike ile S sallallahu alaihi wasallam, maana yake hata kila mstari akisema Mtume lazima aandike, hauna ujanja. Sasa sisi tunafanya sherehe ya kukumbuka mazazi ya Mtume. Huyu ndio mtukufu wa daraja. Sisi tusingekuwa waumini bila ya Mtume Muhammad, tusingeupata Uislamu bila ya Mtume Muhammad. Mtume ndiyo mlezi wetu, tunatakiwa tufurahikie mazazi yake. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea Mtume, tena yale mazazi yake kila sekunde, kila sekunde. Warafa'na laka dhikraka, tumeutukuza utaji wako kila sekunde, kila sekunde. Sasa nawapeni mwaliko rasmi kina mama wa Kiislamu wilaya ya Kibaha, tutakuwa na maulidi ya mkoa, maulidi ya mkoa itakayofanyika katika huu mwezi wa mfungo 6. Tunatarajia Mungu akipenda tarehe 23. Kukiwa na badiliko tutawafahamisha, lakini tarehe 23 mwezi wa 10 2021 katika viwanja vya stendi maili moja, pale ambapo Shekhe wa wilaya ametuzoesha kusoma maulidi ya wilaya. Kwa hiyo jambo hili ni la kwenu, na maulidi ya kitaifa inafanyika tarehe 18, itakuwa usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne. Kwa hiyo sisi hatukutaka tuingiliane na maulidi ya kitaifa kwa sababu kule Mheshimiwa Mufti yupo na sisi huku pengine tunamtaka Mheshimiwa Mufti na viongozi mbalimbali. Kwa hiyo ile siku ya maulid ya kitaifa tutakuwa katika sherehe zetu nyingine, lakini Jumamosi inayofuata itakuwa tarehe 23. Asibaki mtu nyumbani. Tumswalie Mtume. Asibaki mtu nyumbani, nyote muhudhurie katika sherehe hiyo ya maulidi, nyinyi na familia zenu. Tunakusudia siku ile kutwa mzima vile viwanja vya maili moja kama walivyokuwa wanavitumia wale jamaa wale kipindi kilichopita, na sisi tufunge vile viwanja kwa siku moja pale. Tutayaomba yale magari yatatafutiwa sehemu nyingine, uwanja ule uwe ni wa Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo kuanzia asubuhi, nyie kina mama, maana yake ndio watayarishaji. Wilaya zote hizo ni wageni, nyinyi ndio mwenyeji. Jambo la mkoa linafanyika nyumbani. Allah, jambo linafanyika nyumbani. Kwa hiyo nyinyi maana yake ndio wapokezi wa wageni. Tunahitaji huduma mbalimbali pale tuzifanye. Tumeliwekea michango hili jambo.
Tuliliwekea michango kila kata, JUAKITA amefanya kazi huko, kila msikiti usikose kuchangia hata 20,000. Lakini kuna wadau tumewaomba michango, na nyinyi wale ambao hawajapata taarifa hii, tarehe 23 bado iko mbali. Katibu wenu wa mkoa na wa wilaya atawapeni namba ya kuchangia. Tumeanzisha ile akaunti kwa ajili ya mpango ule mkakati na maulid, watu wanatia michango yao humo. Ile habari sasa kakujia Mtupa, unampa mchango wake, alafu maneno yanakuwa kuwa mengi, hatutaki hivi sasa. Kila mtu mchango wake anautuma kule, unaonekana fulani katuma mchango fulani, watu wote wanaona. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunalifanya kila Ijumaa, tunakutana pale Njueni na wawakilishi wenu kina mama. Sasa na mimi nikaona nipate mkutano kama huu pia niwasaidie, najua nalifikisha hili jambo, nalizungumza kwenu, lakini wale ambao watakuwa hawajalipata basi mna shughuli ndani ya mji wenu, na shughuli hiyo inawahusu nyinyi kina mama. Kwa hiyo masiku yaliyobakia haya na viongozi wenu, nikimaliza kikao changu hapa, nilipanga saa 6 kamili kimalizike, na sasa hivi inafika saa 6 kamili hivi sasa, bado jambo moja tu, na nyinyi niwaachie dakika angalau 15 20, na viongozi wenu wawapeni yale ambayo yanatakiwa kufanywa siku hiyo. Tumswalie Mtume. Lakini na mimi pia ninayahimiza, nilihimiza hapa masuala ya stara, watawaleteni habari ya kuwashirikisha pengine katika sare ya majuba, katika sare zile za stara, na mimi niliwakazania sana hapa. Jiangalieni nyinyi wote, kama mngekuwa pamoja katika yale mavazi kama akina mama wanapokuwa kule Maka, wote weupe, ingependeza ipendezi? Muwe katika vazi fulani, ingependeza ipendezi? Sasa sikwambii vazi hilo wewe ulifanye huko katika shughuli ambazo pengine dhambi nyingi, lakini hili katika jambo ambalo wewe manake unajipamba kwa ajili ya Mtume Muhammad, kusherekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo taarifa atakayokuwaleteni kuwashirikisha, basi ifike katika misikiti yote ya Kibaha bwana, siku hiyo ile zafa saa 10 tunatarajia kuwa na zafa kubwa katika mitaa ya jirani pale. Tutakuwa katika hali hii, waongeni mkono. Lakini usiku katika maulid kina mama tutakuwa katika hali hii, katika hali ile ile. Maanake huu mkoa tunapofanya, basi hata zile maulidi zenu za misikitini tunapokuja nataka tuzione namna hiyo. Ile habari ya kumtuma mtu kwenda Kariakoo kutafuta dera, sasa hivi madera yavaliwe ndani ya majuba, kweli sio kweli? Tumswalie Mtume. Kwamba hii habari sasa tunataka itoke mkoani ishuke mpaka huko misikitini. Jamaa, tuna maulidi ya msikitini kwetu. Basi mtu akija pale, mimi nimekwenda Kondoa, sio sisi Salmini, tumekwenda Kondoa bwana, kule kuna mabinti wananitengenezea majuba haya, majuba haya kwenye zafa kina mama, yani unatamani kuliona lile pambo tu jinsi walivyopambika na stara yao, tena aina moja. Ndio maana nasema kwamba nyinyi mkilala siku mtakuja kuona watu wamekuja Kibaha, nyinyi mtakwenda kujifungia ndani. Tumswalie Mtume.
Allahumma salli ala
Manake mtaona aibu. Mimi na familia yangu tumechanja tena mapema mno. Mufti ndiyo kiongozi wetu mkuu. Mufti kachanja siku ya kwanza aliyochanja Mheshimiwa Rais. Jamani, Mwenyezi Mungu amewapeni neema kina mama wa Tanzania, kuwapa rais kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, mwanamke. Ameonesha mfano tena, kaeleza, jamani, mimi ni mwanamke, mimi ni mama, mimi ni mke, mimi ni bibi, mimi ni rais, mimi ni amiri jeshi. Siwezi kuhatarisha maisha yangu. Nimetoka hadharani kuchanja, Watanzania wanione. Bado mama unapata kigugumizi, kuna watu huko wanaanza kukupa hofu hofu. Hakuna hofu. Wale kina mama ambao hawakuchanja bado hawajapata chanjo, chanjo za mara ya kwanza pengine zinakaribia kuisha, Au zimekwisha?
Zimekwisha. Zimekuja nyingine jana.
Zimeletwa nyingine, hii leo ya pili ya tatu. Jamani, chanjeni, chanjeni, chanjeni. Chanjo ni salama. Shirika la Afya Duniani kama lingekuwa linakusudia kutuangamiza sisi tusingekuwepo. Lingetuangamiza katika njia nyingi sana. Kuna watu wana kansa wanatumia dawa, kweli sio kweli? Dawa hizo zimethibitishwa na wao, hakuna mtu anayehoji kwamba hizi dawa za kansa hizi jamani haziwaangamizi. Kuna watu wana saratani za matiti, kina mama wanatumia dawa, kweli sio kweli? Kuna kila aina ya maradhi, HIV, kuna watu wanatumia dawa kila siku.
Na wengine wanaletewa mpaka majumbani. Hakuna anayesema hizi dawa jamani sio salama, hizi dawa zinadhuru. Sasa watu wanatumia mlango wa chanjo kupitisha agenda zao nyingine. Nyinyi msicheze ngoma isiyowahusu. Wasikilizeni viongozi wenu wa dini, mswalie Mtume Muhammad. Kama mufti ndio shekhe wetu mkuu, anajua dhima ya kumshawishi mtu akafanya jambo baya na kumshawishi mtu akafanya jambo zuri, anajua dhima hiyo. Yeye mwenyewe katekeleza hilo jambo kwa vitendo. Sisi mashekhe wa mikoa wala hatujasita, tumechanja tukachukua 500 kuweka haijaganda, tumechukua balbu kuweka haijawaka. Kila yale ambayo yanayosemwa kwamba bwana ukichanja si ukiweka hivi na kwa hivi, si ukiweka hivi na kwa hivi, hakuna. Mswale Mtume. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wenu wa mkoa ninawahamasisha mama zangu wapendwa, hakuna madhara yoyote, hakuna madhara yoyote mtakayoyapata kiafya. Dunia inategemea watu. Kama wameamua sasa wote tufe, haya wao ndio washabakia viongozi watupu, wanamuongoza nani? Lakini dunia haina haja na sisi. Kama ingekuwa ina haja ya kuangamiza, basi kule kwa watoto kule ambako ndo hatuangalii wala hatuulizi, tungeona wale watoto wanapukutika tu, watoto wanaondoka tu. Lakini watoto wanachanjwa, wanakuwa, wanachanjwa, wanakuwa. Leo sisi sheitani anatuchezea katika zile nchi za Kiislamu zote. Kama ningekuwa na TV hapa nikakuonesheni Makka, mngeiona mwenda pole yote hii mipango ya viti. Leo hii watu wanachanja toka ilipokuja ugonjwa huo. Mkiangalia Kuwait, mkiangalia su Irani, mkiangalia nchi mbalimbali, sikwambii huko sasa ulipoanzia, watu washasahau barakoa, watu washasahau mambo ya lockdown, kufungiwa ndani, watu wanajazana kwenye viwanja kibao. Mambo ya sijui sanitizer haya watu washasahau. Sasa sisi tunaojifanya kuwa na akili nyingi tutachelewa. Wewe Muislamu, ninawaombea dua nyote mkatekeleza ibada ya hija, semeni inshallah. Ushapewa tiketi bwana, hii mwakani nenda kahiji. Kama hauna chanjo, maana yake unasema mimi sitakiwi kuhiji. Anayekukataza wewe kuchanja, maana yake anakwambia wewe katika maisha yako usiende kuhiji. Kabla ya corona, mimi nimekwenda hija mara mbili. Kabla ya corona, kila unaposafiri kuna kadi inaitwa vaccination card, kadi ya chanjo unatakiwa uwe nayo baada ya pasipoti, visa na ile kadi ya chanjo unayo. Kama hauna airport upiti. Kuna chanjo zile za ini, chanjo ya nini wanaosafiri, chanjo gani nyingine? Yellow fever, ya manjano, uwe umechanja ndio unapita airport. Na hiyo maana yake ilikuwa Maka uingii kama hauna chanjo hiyo. Leo imeongezeka corona ndo kabisa. Kwa hiyo wewe ukisema bwana mimi sichanji, maana yake ushasema mimi kuanzia hivi sasa ibada ya hija sitekelezi. Na sisi hija zetu ni za misaada, za kusaidiwa, kweli sio kweli? Wachache mtu kastafu kapewa milioni yake 60, anaanza kuuma kidole, toe milioni 10, atakujia mtupa mtupa bana, ukipata tiketi huko na mimi nisaidie, na tukizipata kweli Mwenyezi Mungu tutawaletea. Sasa kama hauna chanjo, wewe utakuwa unaishi katika kisiwa cha peke yako. Kwa hiyo wale wanaochanja Mwenyezi Mungu atuzidishie afya. Wale ambao hatujachanja tusimtafute ubaya Mungu. Dini yetu ya Uislamu imehimiza chanjo na kinga katika kila namna. Kinga kwanza.
Ndio maana hatuwezi kuswali mpaka uende kule ukachukue kinga ya udhu. Udhu ule ndio kinga ya swala. Jamani, mtu anakubaliwa kuswali bila kuchukua kinga ile? Unakwenda kutawadha. Kama umeingia msalani ukajisaidia haja kubwa, huu mkono wako, najisi haitakiwi kuonekana katika vidole, najisi haitakiwi hata unaponusa. Ukinusa ukisikia mkono unanuka, ukiswali swala batili. Ili mchukue akiba hii, uone namna gani Uislamu ulivyokuwa na kinga ya hatari. Umekwenda msalani, umetoka, kila mtu si anajijua jamani. Kama kuna uchafu umebakia humu kwenye kucha, na ndio maana tumekatazwa kufuga kucha wanaume wanawake, basi hakikisha kwamba uchafu ule haupo. Lakini unaponawa unasikia harufu, basi ile harufu haitakiwi, yani mkono wa kulia na wa kushoto ufanane mnapoingia msikitini. Usafi wa hali ya juu kabisa, hiyo ni kinga. Kwa hiyo chukueni maneno kutoka kwangu, kiongozi wenu wa kidini, na mimi siwadanganyi kuwahimiza jambo ambalo mimi mwenyewe bwana yule hajachanja. Mimi nimechanja siku ya pili. Tulikuwa katika mkutano wa viongozi wa dini Waislamu na wasiokuwa Waislamu, mashehe na maaskofu na mapadri. Katika watu waliokuja akaja waziri wa afya. Tulipomuona tu, umekuja na chanjo, mnahitaji? Tunahitaji. Pale pale kanyanyua simu kawapigia watu wake, jamani, viongozi hapa wanahitaji chanjo. Wakaleta 30. Ndani ya dakika 30 zimeishwa, lete nyingine. Kila anazoleta basi sio watu wa pale tu, mpaka watu wengine wale wajanja wote wamechanja. Kama kuna mama anafanya biashara, anapowaona kina mama wenzake wanabishana huko chanjo, yeye kisha chanja zamani. Kama kina baba wanafanya biashara wao yaani kuna watu hapo wamechanja kabla Magufuli hajafariki. Kabla rais wetu Magufuli hajafariki kuna watu washafanyaje? Washachanja. Kwa hiyo hili jambo hivi sasa lipo duniani kote, na lugha ya kuchanja, na Mheshimiwa Rais anatusaidia kwa kutuletea chanjo zilizokuwa salama ili tufanane na watu wengine duniani. Sasa mtu akikwambia chanjo hii kichanja bana utozaa, chanjo hii ukichanja si utofanyaje? Hata yalipokuja mambo ya uzazi wa mpango, wakati unaingia mambo ya uzazi wa mpango, si zilikuja lugha nyingi jamani, lakini watu walifanya mambo ya uzazi wa mpango na watoto wamepata na wajukuu wamepata. Kwa hiyo mimi nawasisitiza jambo hili la chanjo tuweze kushiriki kwa nguvu zote inshallah. Baada ya kusema haya, saa 6:15 niwashukuru kwa kunisikiliza. Niliweka nafasi ya maoni, rai, lakini naona nikiifungulia hiyo watu wanaokuja kuswali hapa muda utakuwa mdogo. Mridhie tu kwamba leo huu ni mkutano wangu, nimekuja kuwaeleza haya. Najua kuna mengi, na mimi nitoe fursa niwakaribishe ofisini kwetu BAKWATA pale kwa Matias. Tunayo ofisi kubwa, siku nyingine tutakuwa tunaitana pale. Kwa hiyo karibuni, ni makazi, niko Mwanalugali msikitini. Hatuna mambo ya kujikweza sisi. Yeyote anayekuja ofisini, nyumbani, tunamsikiliza. Lofa, maskini, mlemavu, hao wote tumepewa huduma ya kuwasikiliza. Kwa hiyo jisikie amani kuja wakati wowote, una shida yoyote, ushauri wowote, unataka kiwanja chako kukitoa wakfu, una mirathi inasumbua, una wasia unasumbua, una changamoto yoyote, tuone kuanzia mashehe wetu wa kata, wa wilaya mpaka mkoani, tutaweza kukusaidia insha Allah.
Macho Media, thamani kwa wote.